Katika all these professional board na kuwauliza ninaweza nikapata vibali pia kutoka kwao? Majibu yalikuwa, mkurugenzi, kwa mujibu wa act ya mabaraza, sisi tunamwangalia professional, na huyu ni mtoto anaenda shule. This is not professional. Akigraduate tutadili naye sisi. Lakini nimeona baadhi ya utaratibu wa sasa, kuna wanafunzi wanakwenda nje na hao wanafunzi wanakwenda nje wanarudi nchini from nowhere. Unaweza kuona mwanafunzi amekuwa disqualified, lakini kibali cha tume ya vyuo vikuu kipo, na at the same time mwanafunzi akirudi anapeleka document TCU kwa ajili ya foreign award equivalence na anapewa, ila kikitoka kikienda MCT ana disqualify, kikitoka kikienda Pharmacy Council ana disqualify. Sasa kwa kuwa mamlaka yangu ya license haimuhusu Pharmacy Council, haimuhusu MCT, tukashauriana, tume ya vyuo vikuu ameanza kutoa document yenye kuonyesha maneno mengine ya ziada. Yeye anasema hivi, document kama ile mmeiona, hiki ni kibali kipya. Mwanafunzi ni BTech Homes kwenye upande wa Data Science and Data Engineering, Lovely Professional University India, kuanzia 2025 Agosti mpaka June 2029, anakwenda kusoma for 46 months. Tume ikaendelea kusema, The Tanzanian Commission for University has no objection for the applicant to pursue the intended program if he or she meets the requirement ya hiyo nani. Sasa angalia maneno yaliyoongezwa ambao sasa ninashauri hili sasa sintalichukua mimi, lakini hili litakuwa sasa ni la mzazi. Ikiwa mimi nitapewa vibali vya aina hii, one of the parents, I'm very happy, nadhani last week kuna mzazi alinitumia kibali kutoka Pharmacy Council, something like that.